Haya, kama nilivyokuambia episode ya pili nakutajia game tano ambazo hizi zinatoa odds tano, lakini pia nakutajia prediction ya game za pale nchini Uingereza, the same pia game za pale nchini Hispania pia. Sasa nikianza na game tano ambazo zinatoa odds tano, nitaanza na game ya Arsenal dhidi ya West Ham. Licha kwa watu wanaiogopa kwamba hii ni derby ya pale katika jiji la London, lakini vijana wa Arsenal leo wanakwenda kupata magoli mawili mbele ya vijana wa West Ham. Kwa hiyo Arsenal wapate magoli mawili. Lakini pia game ya Benfica dhidi ya Boavista, wale vijana ni wabovu kupindukia. Kwa hiyo leo mechi hii lazima tu itatoa magoli matatu na kuendelea. Kwa hiyo over 2.5 kwa vijana wa Benfica dhidi ya Boavista, pia hii ni option ambayo pia inaweza katoka siku hii ya leo. Lakini pia game nyingine ni game ya Bournemouth dhidi ya Wolves. Bournemouth atapata magoli mawili leo kwa Wolves, licha ya kuwa inaonekana kuwa game ngumu sana, lakini Bournemouth leo anapata magoli mawili mbele ya Wolves. Lakini pia game ya Barcelona dhidi ya Las Palmas, vijana Las Palmas wao watapata goli leo kwa Barcelona. Ya, kwa sababu hata game pia zilizopita una Bournemouth na I mean Las Palmas amekuwa na performance nzuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja Las Palmas anakwenda kupata bao kwa vijana wa Barcelona. Lakini pia game ya mwisho kabisa ni game ya vijana wa Rangers ambao wao watakuwa nyumbani. Rangers moja kwa moja anakwenda kupata magoli mawili yeye kama yeye. Kwa hiyo game ya Rangers yeye kama yeye apate magoli mawili, lakini pia game ya Bournemouth, Bournemouth apate magoli mawili, Arsenal apate magoli mawili, vijana wa Las Palmas wapate goli mbele ya Barcelona, lakini pia game ya mwisho ni game ya vijana wa Benfica ambao wao mechi yao nzima itoe magoli matatu. Hapo nakuwa nimekumalizia odds tano katika game tano. Lakini pia pale nchini Uingereza nataka kutajia prediction ya haraka haraka ambayo hii pengine ikawa na possibility kubwa ya kutokea. Ukiitoa game ya Manchester United dhidi ya Everton, game hizi zingine zote zilizobaki za pale nchini Uingereza, first half zote zina possibility ya kutoa goli. Kwa hiyo zote unaweza kuweka first half over 0.5 game zote. Ukitoa game ya United dhidi ya Everton, hizi zingine zote zilizobaki, I mean Fulham na Crystal Palace, lakini pia Bournemouth na Wolves, Arsenal pamoja na vijana wa West Ham, lakini pia Chelsea pamoja na Aston Villa, wote hawa kutoa goli kipindi cha kwanza, wote wana huo uwezo. Lakini game ya Manchester United dhidi ya Everton tu ndio inaweza isitoe goli kipindi cha kwanza. Lakini pia game za Uingereza leo zote zinaweza zikatoa magoli mawili. Zote game za Uingereza zote zinaweza zikatoa magoli mawili. Kwa hiyo pia hiyo ni option ambayo ya haraka haraka. Game za Uingereza zote ukitia over 1.5, sijajua zinakuja odds ngapi, lakini ni possibility ambayo inaweza ikatokea kubwa. Kwa game za Uingereza zote zitoe magoli mawili, lakini pia kama nilivyokutajia first half ukitoa game ya Manchester United dhidi ya vijana wa Everton first half, hizi game zingine zote zitatoa magoli. The same pia pale kwa pale nchini Ujerumani pale pana game ya Mainz dhidi ya St Pauli. Watu wengi hawaiamini St Pauli wakisi kama ni timu mbovu mbele ya Mainz, lakini leo St Pauli pia anakwenda kupata goli, tena goli na hata kipindi cha kwanza anaweza kupata goli. Kwa hiyo St Pauli ascore ni option nzuri sana, lakini pia vijana wa Dortmund licha kuwa watakuwa nyumbani na wamekuwa tia maji tia maji, lakini Dortmund wanakwenda kupata ushindi mbele ya vijana wa Union Berlin licha kuwa amekuwa tia maji tia maji. Kwa hiyo Dortmund pia apate magoli mawili, apate goli hata ashinde mazima pia ni option nzuri sana. Pale vijana wa Inter pia wapate ushindi mazima ni option nzuri sana pia, kwa sababu bado wana nafasi nzuri, wanahitaji kukaa kileleni. Genoa leo anaweza kujitahidi ndio akashikilia bomba, lakini mambo yatakuwa magumu. Safu ya ushambuliaji ya Inter kidogo imenyooka sana, kwa adhabu leo inaweza kawakuta. Pia vijana wa Milani watakuwa ugenini mbele ya Venezia, na Milani saizi hana cha kupoteza, hana ligi nyingine yote anayoshiriki. Leo pengine pia akapata ushindi, lakini pia kama hatapata ushindi basi hata goli pia leo anakwenda kuscore. Kwa hiyo hizi ni game ambazo nakutajia kama bonus ambazo unaweza ukazistake ukaziingizia ingizia kwenye mkeka wako ili kujazia jazia, sababu nakujua hela hazipo, kwa unaweka hela ndogo ili angalau wote wote upate hela kubwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweka hela ndogo ndogo, basi ndio game kama hizo hapo za kuondoka nazo. Pia Celtic atakuwa ugenini, kwa anaweza leo asishinde Celtic, anaweza hata akasare au hata akafungwa, lakini goli atakwenda kupata. Rangers mazima atakumpatia ashinde, anashinda Rangers leo yupo nyumbani pale. Vijana wa St Mirren leo wanaweza kupata adhabu nzuri tu na wakaadhibika. The same pia kwa Benfica pia anajua kabisa kesho vijana wa Sporting watakuwa uwanjani, kwa hiyo leo asiposhinda pengine kileleni asikae tena. Kwa hiyo leo ataforce yote vile anakwenda kukaa kileleni. Vijana wa Boavista leo adhabu lazima iwakute. Vijana wa Feyenoord pia the same dhidi ya Almere City. Hii game ina possibility kubwa sana kuisha sare kutokana na performance ya Feyenoord ya sasa hivi. Licha kuwa amemtoa Milani kwenye ligi ya mabingwa, lakini kwenye ligi yake kule ameonekana kuwatia maji tia maji sana. Kwa hiyo leo pia vijana wa Feyenoord siwaamini moja kwa moja, hata double chance pia inaweza isitoe, wanaweza pia hata wakaadhibika. Lakini game nzima kutoa magoli mawili ni option nzuri sana. Lakini pale nchini Saudi Arabia, Al Hilal watakuwa wanacheza na Al Ittihad. Ni miongoni mwa dabi ngumu sana hizi pale, sababu hawa ndio wanaokimbizana kwa vikombe pale nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo moja kwa moja leo hawa vijana wote kupata magoli ni kitu kizuri na wote wanaweza kupata magoli ya mini GG, lakini pia hata ukiamua kumpatia double chance ya Al Hilal pia ni jambo jema licha kuwa atakuwa ugenini, sababu Al Hilal ni miongoni mwa timu ngumu pale nchini Saudi Arabia, wote tumekuwa Mashahidi. Kwa hiyo hizo ndio game za leo na hizo ndio game ambazo unaweza kaondoka nazo ukaamua kustake. Inshallah mimi nakutakia bahati njema huko uendako, lakini pia usahau kuwaita washikaji, subscribe channel yangu Crian Idriss, Crian Sports. Updates zote zitakuwa hapa, updates zote za kimichezo, updates zote za kimpira. Haya.